Karibu sana katika Chapa za Leo tuweze kupitia pamoja magazeti ya leo Aprili 12, 2021, tuweze kuangalia kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Tuanze na lipi hapa? Tuanze na Mwananchi. Mwananchi kubwa anasema Mbowe afunguka akitema nyongo, aeleza alivyofungiwa akaunti zake za benki kuwekeza nje, atoa msimamo wa Chadema, amwandikie barua Rais Samia Suluhu. Na katika taarifa nyingine, Rais Samia atoa maagizo mapya, mkataba bomba la mafuta wasainiwa, Magufuli atajwa. Mashine ya shilingi milioni 62, milioni 662 kumradhi, ya barakoa majanga. Lakini TPSF yaomba serikali kuwaondolea vikwazo. TAKUKURU nao wasema faili la bosi TPA tayari, bado lile la CAG. Zitto akomaa na shilingi bilioni 52 akaunti ya DPP. Ndivyo ambavyo wanaandika Mwananchi. Kubwa ni Mbowe afunguka akitema nyongo.
Mwananchi.
Jana kulikuwa kuna hotuba ya kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Freeman Mbowe ambayo alikuwa anahutubia kuanzia saa 9 hivi akieleza mengi kubwa, akizungumzia uongozi wa serikali iliyopita, lakini pia akizungumzia matarajio na matumaini yake aliyonayo kwa uongozi wa sasa wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni kweli na mengi ameeleza katika kile ambacho alikizungumza jana pia na tumeambiwa pia katika habari mbalimbali. Hilo ndilo kubwa ndani ya Nipashe ikiwa linasema Mbowe afunguka akitema nyongo. Kutoka ni Mwananchi tuangalie sasa chapa nyingine. Leo inatoka katika gazeti gani, ikiwa ni Nipashe kubwa ikisema pia simulizi za Mbowe akaunti zake kufilisiwa, asema alikimbilia kuwekeza Dubai, Afrika Kusini. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili. Nipashe pia imeandika Lissu aomba kuzungumza na Rais Samia katika ukurasa wa tatu, na Samia Museveni waeleza fursa bomba la mafuta, ikiendelea hivyo. Na mengine pia yaliyomo katika Nipashe ni CAG asema mikopo inaumiza watumishi, na nasema pia serikali yatoa bei elekezi Ramadhan. Ripoti ya CAG Zitto aibuka na hoja za trilioni 3.6 na CRDB yatoa milioni 10 chakula kwa watoto wenye uhitaji. Ndivyo Nipashe inavyoandika hapa leo hii. Kubwa tunaona pia katika gazeti la Nipashe kama ilivyo katika Mwananchi kuhusiana na habari ya Mbowe.
Kabisa. Na ipo pia habari ambayo inahusu utiaji saini wa bomba la mafuta kutoka Hoima kule Uganda mpaka Tanga Tanzania, ambalo limetajwa kuwa na fursa mbalimbali. Na hapa Nipashe anasema Samia na Museveni waeleza fursa hizo ikiwemo kutengeneza ajira zaidi ya 10,000, lakini kukuza uchumi na mambo mengine kama hayo. Baada ya kutazama habari kubwa ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti la Nipashe, hivi sasa tuangalie Habari Leo tuweze kuona kitu gani ambacho kimeandikwa. Historia nyingine imeandikwa. Samia Museveni wasaini kazi iendelee, ni tamko utekelezaji mradi wa bomba la mafuta. Museveni anasema ni ushindi wa tatu. Zitto apongeza kazi miradi ya kimkakati, wabunge kuanza kujadili bajeti za wizara. Sasa hivi bunge la bajeti linaendelea kule Dodoma na awali aliwasilisha mpango wa maendeleo mwaka 2021-2022, 25-26 waziri wa fedha na mipango Mwigulu Nchemba, na wizara mbalimbali sasa zitaanza kuwasilisha bajeti zao kabla ile bajeti sasa ya ujumla ya serikali ambayo anaiwasilisha waziri wa fedha na mipango, na baada ya hapo basi itajadiliwa na itapigiwa kura ama itapitishwa na bunge kwa ajili ya kuanza kutumika kwa mwaka wa fedha 2021 22.
Ujumla 21 2022.
Habari Leo ndivyo wanaandika hivyo. Baada ya Habari Leo tuangalie sasa gazeti lingine.
Majira.
Naam.
Baada ya Habari Leo tuangalie sasa Majira kubwa ikisema Chadema yaomba kuonana na Rais Samia. Mbowe asema hotuba yake imegusa mioyo yao, adai hawakusudii Kumzingua. TRA wafungua akaunti zake apata chanjo ya korona, ikieleza hivyo kubwa katika Majira. Lakini habari nyingine inaeleza pia Rais Samia Museveni waandika historia mpya, na serikali ya Mapinduzi Zanzibar yatangaza bei elekezi ya vyakula katika mwezi wa Ramadhan. Na washambuliaji Yanga, hii ikiwa ni kuhusiana na masuala ya michezo, basi Kennedy atazipitia hizo, lakini hizo ndizo kwa uchache zilizoandikwa katika Majira leo hii.
Na,
Mwezi wa Ramadhani unakaribia.
Ndio.
Na serikali ya Mapinduzi Zanzibar tumeona kuwa wametangaza bei elekezi ya vyakula hususan kwa wafanyabiashara wale ambao wameelezwa kwamba wanakuwa kama hawana weledi. Ukifika kipindi kama hiki wanakuwa wanapandisha bei za vyakula na inasababishia pia watu, baadhi ya watu kutokuwa na uwezo wa kumudu zile gharama za chakula ambazo huwa wanaweka, kitu ambacho kimeelezwa sio chema, na bei elekezi imewekwa kwamba kwa mfano kilo moja ya sukari nadhani isizidi shilingi 2,000.
2,000.
Kwa hivyo hiyo imeelekezwa na wafanyabiashara wameombwa kuweza kuzizingatia hizo bei.
Haya, mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na wale wote ambao watakuwa wanafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maana ya Waislamu, basi tunawatakia heri ya mwezi mtukufu na mfungo mwema pia wa mwezi mtukufu. Majira wanaandika hivyo. Tumalizie mapitio ya chapa za leo baada ya kutupia macho magazeti haya, tumalizie na Uhuru sasa tuweze kuona kitu gani kimeandikwa. Rais Samia Museveni wafunguka mambo mazito. CAG afichua upigaji wa mamilioni ya jiji la Dar es Salaam na Kinondoni. Wananchi wasomi wawataka wabunge wasisahau mwelekeo uliotolewa na JPM. Wizara ya Uvuvi na Mifugo yaanika mikakati kuingiza nchi uchumi wa bluu. Mambo ya uchumi wa bluu, uchumi wa bahari huo Hilda. Uchumi wa bluu bluu hivi unakuwa safi sana. Ndo wanasema kwamba Wizara ya Uvuvi na Mifugo yaanika mikakati kuingiza nchi katika uchumi wa bluu. Na hii tumeona ni sera ambayo imekuwa ikitekelezwa kule Zanzibar na ilikuwepo pia katika kampeni za mwaka jana za hasa rais ambaye alishinda, mgombea urais ambaye alishinda Dr. Hussein Mwinyi, kwamba atahakikisha kwamba uchumi wa bluu unaimarika, na hiyo sasa tunaona pia dhana hiyo inakuja Tanzania bara.
Miongoni pia mwa vitu ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan alivigusia ni pamoja pia na kuhusiana na masuala ya uchumi wa bluu.
Kabisa.
Nawe naona ukiwa umevaa tai ya bluu basi.
Mambo yanakuwa ni blue blue.
Blue, blue, Monday.
Na leo ni Blue Monday.
Sawa kabisa. Tunahitimisha hivyo Chapa za leo tukiwa tumeangalia magazeti mbalimbali, na hivi sasa basi tupate taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.
Ndio.